Kwanza kabisa, kila wanasema Waswahili, kila zama zina kitabu chake.
Ya masafa, yaani tumesha saini tunasaini. Leo wilaya Tanganyika wanafanya maadhimisho ya uhuru kiwilaya.
Kwa hiyo hata uongozi uliopo sasa hivi UTPC unaandika kitabu chake.
Mtwara Press Club tuna mwaliko kama chombo cha habari, lakini kimkoa wanafanyia Newala.
Wameona staili hii ni staili nzuri ya kuweza kuwaweka watu pamoja, kwa sababu lengo mojawapo la UTPC ni kuwaweka wanachama wake pamoja ambao ni press clubs kutoka mikoa yote.
Mtwara Press Club mwaliko kama chombo cha habari. Lakini sio hiyo tu, ukiachilia hilo, mwaka huu Mtwara Press Club tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa tumezindua jukwaa la habari na mawasiliano kwa ajili ya kuwaunganisha wadau wa habari ili kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakumba sekta ya habari katika mkoa wetu.
Lakini la pili ni kwamba kutaka kuonyesha ya kuwa kila press club lazima ijitegemee, ianze misingi ya kujitegemea. Kwa Kiingereza tunaita exit strategy.
Kwa hiyo tumeshirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa tukaandika proposal kuweka kuandaa tangazo katika milioni 14, tukafanya uzinduzi wa jukwaa na hicho unaweza ukaona ni cheti.
Kuna siku labda mhisani anaweza asihisani UTPC ambayo inafanya kitu kinachoita capacity building kwa members wake. Kwa hiyo kama atakuwa amejiondoa siku moja, basi press club zenyewe ziweze kujiendesha.
Lakini vile vile Mtwara Press Club ambao kupitia bodi yake kama chombo cha habari.
Nimejifunza kwamba klabu za waandishi wa habari hapa Tanzania zimefanya kazi kubwa sana.
TV yetu. Unaweza ukasogea kidogo, sauti inaendelea, lakini kwa nafasi zaidi mnaweza mkapata baadaye.
Ukiangalia kila klabu kutoka katika mkoa wake ina shughuli ambazo zimefanya. Wapo waliofanya shughuli za kupinga ukatili wa kijinsia, wapo walioandika habari mbalimbali za mazingira, wapo ambao walioandika habari za afya.
Kwa hiyo hii ilianzishwa mwaka 2000, lakini chanzo kikubwa na vision ya hii inatokana na mpango mkakati ambao tuliutengeneza, ambao stori zake.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba klabu za waandishi wa habari zinafanya kazi kubwa huko katika jamii yao. Kwa hiyo hichi ndio kikubwa ambacho nimejifunza.
Wamekuwa wabunifu kwa level ya kitaifa, lakini na wao wametufanya tumekuwa wabunifu kwa level ya kimkoa.
Kujikimu katika mambo madogo madogo katika kuendesha ofisi. Huo ni mradi ambao kwa namna moja au nyingine vifaa vingi vilitoka UTPC, na sisi tukasema vifaa hivi vingine tulivigawanya, vingine vituingizie kipato kama kamera ambazo tunazikodisha na kuweza kupata kipato.
Maonyesho ambayo tumeona leo, tumejitahidi, tumeonyesha nini ambacho tunachokifanya, lakini pia inatupa changamoto kwa namna gani tunaenda kufanya vizuri zaidi kwenye maonyesho yajayo. Tungetamani kwamba leo tulipofikia au tulichokifanya leo kiwe ni zaidi ya ambacho tunakifanya wakati unaokuja.
Lingine ni kuna kitu tunaita vikoba. Vikoba ni taasisi ya fedha ambayo wanachama wake walikubaliana kwamba tuweze kuchangia huo mfuko na kuweza kukopeshana.
Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba maonyesho haya yana baraka za Mwenyezi Mungu na kwamba maonyesho haya kwanza yametujengea ubunifu mkubwa.
Kama waandishi wa habari, ukweli ni kwamba tumejifunza mengi kupitia waandishi kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu kama
Klabu imeanzia vitu
Labda nitoe ufafanuzi kuhusu swala la maji.
unavyojua, kujifunza huwaga hakuwezi kuisha, kila siku tunajifunza.
Baada ya marehemu kufariki, sote tukafahamu kwamba yule askari ambaye alituhumiwa kuifuatilia lile bomu la ule mwongozi alihukumiwa miaka 15 gereza jela, lakini baadaye
Kwa basi kupitia maonesho haya, na mimi kama mwandishi wa habari, niseme tu kwamba shukrani kubwa ziwaendee UTPC, na hii isiishie hapa kwa UTPC, mwakani wafanye tena jambo kama hili, na imani kwamba kama Manyara Press Club tutajiandaa vizuri zaidi na zaidi, tofauti na tulivyojiandaa hii leo.
yule askari alikata rufaa na akashinda ile rufaa. Aliposhinda kwa baada kukaribisha na kuweza kuwasubiri
Kiujumla, maonyesho haya yamenifundisha mambo mengi. Kwanza kabisa nimeshajifunza klabu zingine zinafanya nini na mimi napaswa kufanya nini.
ubalozi wa Uswizi ulikuwa umeonyesha nia ya kusapoti, lakini lilipojitokeza janga la klabu ya corona, mambo yakaya magumu.
Lakini pia tumepata fursa ya kuonyesha shughuli zetu tunazozifanya sisi kutoka Songwe ambazo ni tofauti na shughuli za mikoa mingine.
Kwa tunayo strategic plan ya miaka 5 ambayo kwa sasa tumeanza pia kuifanyia review kwa maana ya kuibadilisha ili iendane na hali ya sasa.
Kwa hiyo tumebadilishana uzoefu, au sisi tumeleta maparachichi, miche ya maparachichi na maparachichi yenyewe, lakini pia tunazo shughuli zingine za kiuchumi ambazo zinatuwezesha sisi kama wanahabari katika uchumi mdogo mdogo, lakini pia katika uendeshaji wa ofisi yetu ya klabu ya waandishi wa habari.
Kwa hiyo itakapokuwa tayari basi tutaendelea msururu kuona ni namna gani na sisi tunaweza kuwa na mpango mkakati wa kuhakikisha.
Kiukweli ile slogan ya UTPC from good to great tunaiona sasa kwa vitendo.
97 ikiwa na wanachama 20. Kwa sasa hivi tuna wanachama jumla 123.
Hii inatufundisha kwamba ni lazima UTPC sasa hivi iwe UTPC ya kufanya kwa kazi kwa vitendo.
73 ni wanaume na 50 ni wanawake.
Mwanzoni hatukuwahi kufanya kitu kama hiki, kwa maana tulikuwa tunafanya, saa nyingine tulikuwa tunafanya activity, lakini tulikuwa tunaona hakuna tunachokifanya.
Morogoro Press Club tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo mikutano, midahalo na miradi mbalimbali ya maendeleo.
Lakini hii imetujengea kwamba kazi zetu ni zipi na tunatakiwa kuzionyesha. Leo hii tuko kwenye haya maonyesho kuonyesha kila klabu inafanya nini, kila klabu ina lengo gani la mbeleni.
Pia Morogoro Press Club ina mfuko wa jamii ambao
Sasa inaonyesha ni namna gani klabu zetu ziko hai. Katika hali hii ya maonyesho haya, maana yake ni kwamba sasa kila klabu inakwenda sasa kuiga ilichokipata kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba ni kama sasa klabu zinakwenda na ile kauli mbiu good to great.
kwa kifupi huyo mwenyekiti, hii program.
Kweli nimejifunza kwa nini kumbe hata waandishi wa habari wanaweza.
Morogoro Press Club kama ilivyozungumzwa na makamu mwenyekiti, pia tuna wajane wanachama wengi, hasa kipindi cha COVID tumehakikisha kwamba wanachama wengi wanapata vifaa vya habari.
Maana tulizoea maonyesho kama haya yanafanywa na watu wengine, lakini kwa utaratibu wa mwaka huu ni mzuri mno. Inaonyesha ni namna gani waandishi wa habari nao pia wanaweza wakafanya kitu kikubwa tofauti na jinsi ambavyo hapo awali waandishi wa habari walikuwa wanajua jambo kama hilo kwao lilikuwa haliwezekani, kumbe linawezekana.
Ndio maana unaona kuna baadhi ya mambo ambayo tunajipa hapa mbalimbali, lakini ili kuleta umoja na mshikamano, Morogoro Press Club pamoja na Tanzania Press na wajane wakawa picha.
Kwa hiyo napenda pia kuhamasisha walau na utaratibu uwe ni endelevu, kila mkutano mkuu kuwe na maonyesho kama haya.
Kwenye picha hizi tunazitoa bure kwa wanachama wetu, lakini zaidi ya yote, katiba yetu ya uongozi ni kwamba kutokana na uwepo wa sisi kama wanachama wa UTPC tumekuwa na mazingira mazuri ya kuweza kufanya hivi.
Na nashauri vile tena ni vizuri pia maonyesho kama haya tukaanza pia kuyatumia kwenye mikoa yetu kunapokuwa na shughuli mbalimbali zinazohusu maonyesho.
Ndio maana
Na kwa sababu huu ni mwaka wa kwanza, ningeomba tu UTPC kwa mwaka ujao waendelee kuwa wabunifu na kuboresha vitu tofauti tofauti ili maonesho yaweze kuwa mazuri zaidi.
Sasa rais anakwenda kwenye banda la linalofuata ni banda la Mwanza Press Club. Karibu sana rais, uwasikilize Mwanza Press Club pia.
Na Mheshimiwa Rais, Sisi vision yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa ni press club ambayo inaweka mazingira rafiki ya jamii kuweza kuwa na uelewa na vile vile kuweza kuenjoy katika matunda ya demokrasia. Lakini katika mission yetu tunasema tuna promote maendeleo ndani ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hiyo ndio dhima yetu kuu. Sasa tunafanyeje hivyo? Kwa kuhakikisha kwamba kama waandishi wa habari tuna promote maendeleo, lakini kwa kuzingatia waandishi wa habari kufanya kazi kwa weledi. Huwa mara nyingi tuna maono yetu, na katika kuhakikisha hilo, Mwanza Press Club sisi tuna strategic plan yetu kama jinsi ambavyo mratibu amezungumza, banda letu linaongea. Tuna mpango wetu mkakati wa miaka 5, mwaka 2021 mpaka mwaka 2025. Na mtu wa picha kidogo hapo nataka nielezee kitu. Katika strategic plan yetu tuna maeneo makuu manne ambayo tunaziita thematic area. Eneo la kwanza ni capacity building. Hapa tunajenga uwezo wa kitaasisi pamoja na wanachama wetu. Tunapozungumzia uwezo wa kitaasisi, lazima taasisi to move from good to better, lazima tuwe tuna sera na mipango mbalimbali na maelekezo.
Lengo la maonyesho haya kwanza, kama ambavyo wiki hili linajulikana kama Week of UTPC Week of Excellence.
Alitembelea ofisini kwetu na kuonyesha kwamba ya huyu ni Osoro, ni mwenyekiti wa zamani wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza.
Ni wiki la klabu za waandishi wa habari kuonyesha umahiri wao katika kutekeleza jukumu lao la kuhabarisha jamii.
Lakini pia tuna hizi bana zinaonyesha ni mabalozi mbalimbali ambao wamebahatika kutembelea ofisi yetu.
Kwa hiyo klabu za waandishi wa habari 27 kasoro moja ya Kilimanjaro ndio haipo hapa.
Tunaye balozi wa Uingereza David Concar, lakini pia balozi wa Sweden na balozi wa Marekani.
Kwa kila klabu inajaribu kuonyesha wanafanya nini, wana maono gani na namna gani wanachangia maendeleo katika mikoa yao na jinsi ambavyo
Nikukaribishe sana ndugu Rais. Asante sana kutembelea banda letu.
wanatekeleza matakwa ya wanachama wao.
Lengo ni nini hasa?
Lengo ni kushowcase,
Kuna swali?
Hapo mnaweka kitega uchumi cha baadaye kwa maana source of income, na mnasema mna makongamano kwa wadau, lakini source income ya sasa hivi ni ipi kwenu nyinyi?
kuonyesha, lakini pia kutoa fursa kwa klabu zingine kujifunza kwa wengine. Lakini pia hata wadau wetu waliopo hapa wanaweza kuona kama mdau anatoka Kilimanjaro, kama anatoka Mbeya, anaweza kuona jinsi alivyo na potential na fursa, labda kama ata engage vyombo vya habari wanaweza kupata nini.
Okay, asante sana kwa swali zuri. Sasa hivi kwenye kila mwaka tuna usiku wa waandishi wa habari ambao huu tunakusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa ili jengo.
Kwa hiyo lengo kubwa la kwanza ni kuibua ubunifu klabu, kujifunza kwa klabu zingine, lakini pia kushangilia mafanikio ambayo tumeyapata kwa mwaka 2023 na kujiandaa tufanye nini mwaka 2024.
Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, ili kuonyesha kwamba Press Club bado zina uwezo mkubwa, sisi tuna partners,
Ni nini umekiona? Ulichokiona ni nini wewe?
Kwanza nimefarijika sana, nimegundua kwamba klabu zina potential kubwa sana ambazo hazitumii hiyo potential.
tungependa usiondoke hapa mpaka ujue partners wetu. Sasa hivi sisi tunafanya kazi na balozi mbalimbali. Tunafanya kazi na ubalozi wa Uingereza, tunafanya activities zao ambao kwa kupitia Internews, wa ubalozi wa Marekani kwa kupitia Internews pamoja na Freedom House.
Kwa hiyo kinachohitajika sasa sisi kama management, sisi kama secretariat, baada ya hapa tutazipitia klabu moja moja na kukaa nao na kufanya majadiliano ya kina na kwa mapana kwa yale yote ambayo wametuonyesha siku ya leo, kuonyesha namna ambavyo wanaweza kunufaika nayo, kugeuza kuwa fursa.
Tunafanya kazi na mashirika ya ndani, kwa mfano THRDC ni partners wetu. Tunafanya kazi.